Anakimbiza nani? Daudi. Na anafanya Daudi na Jonathan mtoto wa Sauli wanapendana. Na siri zote ambazo Sauli amepanga, mtoto wa Sauli Jonathan anatoa siri mapema. Anaambia Daudi, nimesikia babangu anasema anakuja kukuua, toka. Daudi anaenda kwa mlima na Sauli anakuja na mkuki. Nani ako na mkuki hapa? Leta hiki. Anasema leo Daudi kwisha. Haleluya. Na anaenda kwa nyumba ya Daudi, anakanyaga mlango, mlango inafunguliwa. Saa hiyo Daudi Biblia naye ni asielewi Biblia vizuri za zingine. Si wadanganyi, mambo ya Mungu huwezi elewa. Acha yote hivi hapa. Sauli ana promise atakayeua Goliathi number 1 atakuwa mfalme, number 2 nitampa binti wangu. Na Daudi aliposhinda vita akachukua binti wa nani? Wa Sauli. Nisikilize. Na alipochukua binti ya Sauli, Sauli anainuka tena auwe nani? Daudi, atoe binti wake. Alitamani kutoa binti wake ikashindikana. Binti akapenda Daudi, akanyima siri zote msichana wake, amwambii. Anapowinda Daudi aambii huyu binti, na binti ni mtoto wake. Daudi akufe, msichana arudi nyumbani. Na Mungu anasababisha mwingine anaitwa Jonathan, mtoto wa Sauli, ndugu yake huyu binti ambaye Daudi amechukua. Anamwambia sasa nitakusaidia kwa vyovyote, let us make a covenant with you. Popote ambapo utaenda ukiuawa na babangu, blame me, but I will make sure I rescue you.